Idara ya polisi katika kaunti ya Kisii inalaumiwa kwa kushirikiana na wanaotuhumiwa kwa ubakaji kuwanyima haki waathiriwa, huku visa zaidi ya watoto wadogo wa kike kunajisiwa vikiendelea kuripotiwa. Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kisii Janet Ongera anasema kuwa kuna kesi 9 za ubakaji ambazo hazijashughulikiwa licha ya ripoti kuwasilishwa kwa polisi. Ongera ameyasema haya wakati wa kukagua sehemu ya kuhifadhi waathiriwa wa ubakaji mjini Kisii. Mwakilishi maalum wa bunge la kaunti ya Kisii Bathsheba Zanaya naye pia amewashauri kina mama ambao watoto wao wa kike wanabakwa au kunajisiwa na waume zao wajitokeze na kuripoti visa hivyo badala ya kuficha kutokana na uoga. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 6 kubakwa na baba yake wa kambo kutoka maeneo ya Marani, kaunti ya Kisii.
I heard that the office of my very good brother and who is my friend Fred Matiang'i has not taken enough measures to curb these incidents. We cannot have a society where our children, particularly baby girls, are being raped. You remember the incident that happened in Kenya last year? Yeah. Two young girls, 9-year-olds, were raped and murdered. I screamed at the top. We women leaders came here, we screamed, "You want us to strip naked?" No perpetrator up to now has been arrested. Why are they not being arrested? It's not that people don't know where they are. The community knows. You have a chief. You have Umutureti. What is the work of those people? Then they should all be fired. They go home because their jobs, they have lost the direction, and in terms of what they are doing, they don't understand their work.
Ni jambo la huzuni sana, ni jambo la kuhuzunisha, na sisi kama viongozi wa Kisii wale tumechaguliwa na wenyeji na wananchi wetu, tunasema ya kwamba huu ndio mwanzo sasa. Tunataka tubadilishe, tuone ya kwamba Kisii yetu watu wamebadili mienendo, ili watoto wetu, ili viongozi wetu wa mbele, wale watoto wadogo wanabakwa. Hii jambo limekuwa la mwisho.